Baadhi ya wananchi ambao wameathiriwa na maji taka katika eneo hilo wamesema changamoto hiyo ni ya muda mrefu na huenda ikawaathiri kiafya.
Maji taka ni sasa, yani tuseme maji, yani DUWASA, kwa sababu huwa mara nyingi tunaita kwa ajili ya machemba hizi zikijaa, wanachukua muda kufika. Unaweza kuwa ukapiga simu wakachukua muda na wasije kwa muda muafaka, wakaja wao wenyewe muda unaotaka. Kiafya inatuathiri. Kama mfano sasa hivi mvua zimenyesha, watu wanafungua machemba, kuna nyumba kama 4-5 hivi watu wameshaugua, wanaharisha na kutapika. Pia kuna nyumba moja hapo kwenye kona kama watoto wawili waliumwa na hisi ikawa kipindupindu, mmoja amefariki, yani kaaga dunia.
Hatuna mabomba ya kupitisha maji machafu. Tumeshafuatilia mara nyingi sana DUWASA, lakini tunapewa ahadi tu ambazo hazitimii. Kwa hiyo kero yetu kubwa, hatuna mahali pa kuelekeza maji machafu. Kwa hiyo tunapata shida sana kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo tunapata kero kubwa sana. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie hii ituwekee mabomba ya maji taka kama walivyowekewa mitaa mingine.
Maafisa afya kutoka mkoa wa Dodoma wakalazimika kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu utunzaji wa mazingira na matumizi sahihi ya vyoo sambamba na kutembelea baadhi ya maeneo ambayo yametajwa kuvujisha maji taka.
Nimefanya ukaguzi wa kaya kwa kaya kwa ajili ya kujiridhisha kwenye maeneo. Kimsingi jamii imehamasika na yale maeneo ambayo yanahitaji marekebisho kimsingi nimeyatolea maelekezo, na ni matumaini yetu kwamba maeneo ambayo nimeyatolea marekebisho yatafanyiwa kazi, na ni jukumu la halmashauri ya jiji kuhakikisha kwamba inasimamia maeneo hayo, kuhakikisha kwamba maeneo yote yanayohitaji marekebisho kama nilivyopita kwenye maeneo yanafanyiwa kazi. Na tumegundua pia kumetokea changamoto ya maji taka. Nimepita kwenye hayo maeneo, naamini nitakaa na wadau kwenye hilo eneo kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo.
Aidha, diwani wa kata hiyo Jumanne Ngede amesema kuwa eneo hilo linakabiliwa na changamoto ya miundombinu ya mifumo ya maji taka ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Dodoma DUWASA.
Maji taka tumeripoti, tumeenda mpaka DUWASA sana, lakini kwa mfano mtaa huu hapa nyuma yetu ulikuwa unaitwa mtaa wa Mamavi. Baada ya kuitwa mtaa wa Mamavi, tukapeleka habari hizi DUWASA, wakaja wakatubadilishia mabomba. Walituandikia 20, tukapokea 5. Ile sehemu iliyowekwa mabomba makubwa 5 haina tatizo mpaka leo, lakini maeneo mengine yaliyobaki yote kama haya humu jirani ni machafu na yanavuja. Kwa hiyo mimi taarifa nimefanya kubwa sana kwa DUWASA na mambo ya maji taka.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Dodoma, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.